Hapa ni katika kijiji cha Kipatimu, eneo ambalo ndiko chanzo cha vita ya Majimaji ambayo ilianza mwaka 1905 na kuhitimishwa mwaka 1907 katika eneo la Songea huko mkoani Ruvuma. Wengi sana hufahamu ya kwamba vita ilianza Songea na kuhitimishwa Songea, lakini ndivyo sivyo. Vita ilianzia katika eneo la Kipatimu hapa wilayani Kilwa mkoani Lindi, na chanzo hasa cha vita yenyewe ni baada ya Wajerumani ama wakoloni kuanza kuwanyonya wenyeji wa eneo hili ambalo kabila kuu linalopatikana hapa ni Wamatumbi, na hapa kulikuwa kunalimwa zao la pamba. Basi wazee wa eneo hili wakaona wananyonywa kwa kutozwa kodi, lakini kunyang'anywa ardhi. Ndipo mwaka 1903 wakaanza kuketi vikao vya siri, na kisha 1904 mipango yao sasa wakaanza kuiweka hadharani na wakaenda kung'oa pamba kwenye shamba la mkoloni. Ndipo hasira zikampanda na vita yenyewe ikaanza.
Kabla ya vita hiyo kuanza sasa, namna gani tutamchokoza Mjerumani? Kwa hiyo ndio walitumwa vijana wawili ambao ni makamanda walioandaa vita hiyo, Ngurumbalo Mandai na Lindimio Mcheka, kung'oa pamba ili kumchokoza Mjerumani. Unajua kwamba kama wakisikia huko pamba zimeng'olewa, yule atahamaki na sisi tutapata muda wa kupambana naye. Wamatumbi walitengeneza dawa ya sumu, mti ambao upo katika kijiji cha Nandembo. Dawa hiyo ilikuwa inapakwa kwenye ncha ya mshale huu. Kwa hiyo hii sumu ikimgusa tu, ikitoa, ikichanja damu tu, basi mtu achukue hata dakika 5 lazima afe. Na ndio maana vita iliendelea sana ikafikia miaka 2, kwa sababu alikuwa hawapati muda wa kujiuguza.
Tayari michakato ya awali imeshafanyika na baadhi ya maeneo yameshafikiwa na wataalamu wetu kama maeneo ya Kibata, lakini maeneo ambako mashujaa wa vita Majimaji mnara wake upo, lakini na yale mapango ya Mangoma. Kwa hiyo hizi juhudi zote tayari zimeshafanywa na wataalamu wameshaanza michakato kwa ajili ya kuweza kuligazeti ile eneo ili liboreke na liweze kutambulika.
Kwa sasa kunafanyika maadhimisho mbalimbali katika kijiji hiki cha Kipatimu, ikiwemo kuwakumbuka mashujaa 30 ambao walipigana vita. Baadhi yao walikufa vitani, lakini wengi wao walikufa kwa maradhi ya kawaida, akiwemo Kinjeketile Ngwale. Miongoni mwa viongozi wakubwa ambao wameweza kutoka kwenye eneo hili ni pamoja na Kingunge Ngombalu Mwilu. Hapa ndiko asili yake, lakini ukiangalia kwenye ubao yako majina ya watu wengi sana mashuhuri ambao pia waliweza kutoka hapa. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam News.